La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu siku ya Jumanne tarehe 9 mwezi wa 10 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Galatia sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 24 na Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 38 mpaka 42. Tusikilize neno la Injili. Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake, naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pa Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nikutumikie peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Injili ya leo ina wahusika wawili wakuu, Marta na nduguye Mariamu. Yesu anaenda kwao, anakaribishwa, na tumesikia kwamba Marta kiubinadamu alishughulika zaidi, labda kumwandalia Yesu chochote, labda chakula au kinywaji, lakini Mariamu alikaa miguuni pa Yesu akiwa anamsikiliza Yesu. Na Marta anamwambia Yesu, mwambie ndugu yangu aliyeketi hapo anakusikiliza aje anisaidie shughuli labda za kumwandalia kitu chochote Yesu. Lakini Yesu anatoa majibu, anasema kwamba Mariamu amechagua fungu lililo jema. Ndugu zangu, maisha yako hivi, ukiwaangalia hao watu wawili Marta na Mariamu, yote walioyafanya ni mema. Kuna kumsikiliza Yesu neno lake kama Mariamu alivyofanya, ni wazi ni fungu lililo jema zaidi. Lakini vile vile na Marta alichokifanya kutoa huduma kwa Yesu kimwili ni kitu ambacho ni kizuri zaidi. Lakini yote hayo katika maisha yetu inabidi tujaribu kutafuta uwiano ulio sawa, au basi tufanye balance iliyo sawa. Sala kwangu na kazi, kama Mtakatifu Benedikto alivyosema. Tusali vizuri kabisa, tusikize neno la Mungu na tutumie nguvu zetu zote, tuwe kama Mariamu. Lakini kwa upande wa pili tufanye shughuli zetu, lakini na tunapofanya shughuli zetu hizo tumtegemee Mwenyezi Mungu. Maisha ya kiroho na maisha ya kimwili yote yategemeane. Daima pengine tunaweza tukaelekea maisha ya kimwili tukasahau ya kiroho, au pengine tukaenda kiroho zaidi tukasahau ya kimwili. Lakini wengi wetu tunaelekea zaidi ya kimwili kuliko ya kiroho. Hebu tuyaweke sawa, tumtegemee Mungu na tufanye kazi zetu vile vile vizuri sana. Nikutakie neema na baraka, na Mungu akubariki katika yote, na tuendelee kusali rozari tukimwomba Mwenyezi Mungu ya maombezi ya Mama Bikira Maria atujalie neema na mema yote tunayohitaji katika maisha. Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.